Tunaongea kuhusu mtume, tunaongea mtu yeyote ambaye ana nguvu, na hii nguvu si yake, ni ya mtu mwingine aliyemtuma naye. Kwa hivyo mimi na wewe tumepatiwa nguvu tofauti tofauti na Mungu, na hii nguvu ambayo tumepatiwa ni ya kufunction in various areas in our lives. Na nilikuwa nikitumia mfano last week nikasema ya kwamba unaweza pata mwanamke ako na neema fulani ambayo mwanaume hana, na nikawa natumia mfano nikisema ya kwamba katika boma unaweza pata mwanaume kuna masuala na mambo ambaye yeye hufanya katika hiyo boma na bwana akiwa hapo hawezi fanya. Na nikasema ya kwamba tunaichukua ndoa kama mission field, ya kwamba Mungu amekutuma hapo, si wewe ulipwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekutuma hapo ili utende kazi katika hiyo ndoa. Ya kwamba nilikuwa natumia mfano nikisema ya kwamba wakati wewe unaosha vyombo hausemangi ati umemaliza kuosha vyombo unaambia bwana yako, "Sasa unichote, sasa nimemaliza kuosha." Ama unaosha manguo alafu unamwambia, "Nimemaliza kuosha manguo, hebu uchote." We are all apostles in the mission field which is we are sent by God. Ni Mungu ndiye ametutuma katika maeneo hayo ili tutende kazi. So tunapotenda kazi popote tulipo, tujue ya kwamba sisi ni mitume na sisi ni wajakazi. Nasema kwamba we are slaves. Bwana Yesu asifiwe. We are slaves because we cannot control ourselves apart from the Spirit of God that lives in us, that gives us self control. Mimi na wewe leo tuko na nguvu tofauti ndani mwetu, na hii nguvu tumepatiwa na Mungu. Kwa hivyo Paulo anapoanza kuandika hii barua anasema, "I am an apostle. I am an apostle of Jesus Christ." Number one, anasema, "I am an apostle." Why is he an apostle? According, mbona msomi Biblia?
The faith of God's elect.
Hey. An apostle according
To the faith of God's elect.
To the faith of Of God's elect.
God's elect.
Na nikasema ya kwamba you are an elect of God. Number two, he is an apostle because, quickly.
And acknowledging of the truth.
I am an apostle of God because I acknowledge. Acknowledging, acknowledge. Niko sawa? Acknowledge of
Truth.
Of truth. What about truth?
Which is according which
This truth is after
godliness.
Is after godliness. Narudia kwa Kiswahili. Paulo anasema yeye ni mtume wa Yesu Kristo kulingana na imani ambayo iko kwa wachaguliwa ama wateule wa Mungu. Haleluya. Alafu namba ya pili anasema ni kwa sababu ametambua kweli, na hiyo kweli ni kufuatana na kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo tunapoongea kuhusu mitume, tusifikiri ni mitume ni watu wa gani. Wewe ni mtume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Paulo anasema ya kwamba nalikuwa mtume ni kwa sababu ya imani. Imani ni bayana ya mambo yasiyoweza onekana, lakini ni mambo ambayo tunatarajia. Maandiko yanasema katika kitabu cha Warumi ya kwamba Mungu anaita vitu visivyoonekana ni kana kwamba vinaonekana. Kwa hiyo mimi na wewe leo tunaposoma somo hili lazima tukumbuke ya kwamba tumeokoka kupitia katika njia ya maandiko inasema in the book of Ephesians chapter 2 verse 6 towards 8 inasema ya kwamba we are born again by grace through faith. Tumezaliwa kupitia katika njia ya nini? Tumezaliwa kwa neema kupitia imani. Kwa hivyo na maandiko tena inasema katika kitabu cha Warumi inasema the just shall live by, ya kwamba wale ambao Mungu ame, the just tutasema ni Kiswahili
Wenye haki.
Wenye haki. Nasema ya kwamba.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani?
Mwenye haki.
Ulifanyikaje mwenye haki?
Kwa kuamini.
Ulifanyika mwenye haki kwa kuamini kazi ya Yesu Kristo pale msalabani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wewe chakula yako na maisha yako yatazingirwa na imani. Kwa hivyo nikisema ya kwamba siku ya leo niko na kanisa ya watu 5,000, nyinyi wenye haki inatakana mseme amen.
Amen.
Ni kwa sababu hamuishi katika ulimwengu wa kawaida, mnaishi katika ulimwengu wa kiroho ambaye ni imani.
Yes.
Tunasema ya kwamba imani ni bayana ya mambo yasiyoweza,
Kuonekana.
lakini tunaifanya nini? Tunaitarajia.
Tunayatarajia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoishi katika maisha hapa duniani, maandiko yanasema tu wenye haki wataishi kwa imani. Kwa hivyo wewe kila wakati unapoishi katika hapa duniani, endelea kuconfess. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema yeye ni mtume kulingana na imani ya wale Mungu amewachagua.
Amen.
Sasa hivi tunaelekea kwa kura, si ndio? Na si tunataka kuchagua wenye tunataka kuchagua. Na imagine kuna mtu tu mmoja atachaguliwa kwa hii nchi kama rais. Lakini naye tukiangalia masuala ya kiroho, Mungu alikuchagua wewe peke yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana Yesu akirudi leo utaenda. Kwa nini utaenda? Ni kwa sababu alikuchagua.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba ulichaguliwa kabla ya misingi ya dunia hii.
Yes.
In the book of Jeremiah chapter 1 verse 5, Mungu anasema, "I knew you before I formed you in your mother's womb." Nilikuchagua kabla sijakuweka kwa tumbo ya mama yako. Now, kuna kitu hapo inatakana sasa tujifunze. Ulichaguliwa kama uko kwa tumbo ya mama yako, eh?
Aha.
Na nimekuja kukuletea habari ya kwamba sasa ulifanya nini? Umechaguliwa.
Aha.
Kama hujaokoka unafanya nini?
Unaokoka.
Unaokoka. Imani huja
Kwa kusikia.
Huja kwa kusikia na kwa kusikia nini? Na ndio Paulo anasema ya kwamba I am an apostle of God according to the faith of the God's elect. Number two, anasema I am not just an apostle by acknowledging, anasema by acknowledging of the truth. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let me explain the word acknowledge. To acknowledge is to come to terms with. Ku acknowledge ni kufanya nini?
Come to terms with.
Is to come to terms with. Yani reality ya things ni sasa mambo sasa ni haya haya sasa. Yani ni kupata neno la Mungu. To acknowledge is to get the word of God, let it sink in yourself, and then you start meditating the word now. After meditation of the word, now it comes out of you now as a reality.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hii acknowledge ni neno ambayo unachukua neno la Mungu, unalisikia kwanza neno la Mungu. Unapolisikia unapata imani ya kuweza kuliamini. Ukishaiamini neno la Mungu ndani mwako, unaanza kulitafakari. Wakati unalitafakari hilo neno la Mungu linaanza kutenda kazi ndani mwako likitoka nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nafanya kazi pahali, na hiyo miaka ambayo nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa ninaona managing director alikuwa anatuma barua kwa branch. Nilikuwa nafanya kazi kwa branch, na alipokuwa akituma barua alikuwa anaandika hiyo barua, alafu anaituma na command fulani. Anasema kuanzia Monday next week nataka nione kila mfanyakazi amevaa uniform fulani tumebadilisha. Anatutumia kutoka kule Nairobi headquarter, analeta kwa branch level. Ikishafika kwa branch level, pale chini katika hiyo barua tukifungua pale chini imeandikwa acknowledge receipt. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika barua pale chini wameandika acknowledge receipt, yaani hakikisha ya kwamba umeisoma na umeelewa, alafu baadaye you sign the letter. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo hivyo katika masuala ya Mungu, Paul anasema I am an apostle of Jesus.
Haleluya. Na jinsi sasa nimepata ya kweli, nitatenda kulingana na venye inataka. Unajua, Paul is teaching us something. It is from now doctrine to practice. Najaribu kusema nini? Ninasema hivi ya kwamba wakati tumepokea neno la Mungu ambalo ni kweli, ni jukumu la wewe Mkristo kulitenda hilo neno. Maandiko inasema in the book of John chapter 1 verse 1 inasema ya kwamba pale mwanzo palikuwa na neno, na neno lilikuwa pamoja na Mungu, na neno lilikuwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko nataka kuexplain the word truth. Pale mwanzo kulikuwa na neno, na neno lilikuwa pamoja na Mungu, na neno lilikuwa nani?
Mungu.
Alafu pale chini anasema kwamba na neno likawa flesh, likawa mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea kwa Kiswahili ndio uelewe. Pale mwanzo palikuwa na neno, neno lilikuwa na Mungu, neno lilikuwa Mungu. Neno lilikuwa nani?
Mungu.
Hili neno ukisoma John 1:14 ukiendelea inasema na neno likafanyika mwili. Haleluya.
Amen.
Yesu anasema katika kitabu cha Yohana 14:6 anasema mimi ndiyo njia, kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati Paul anasema I am an apostle of Jesus Christ according to the acknowledgement of the truth, anasema mimi ni mtume wa Yesu kulingana na ukweli niliopata.
Amen.
Na ukweli ni nani? Ukweli ni mtu, jina lake linaitwa nani?
Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Paulo anafahamu ya kwamba Jesus is the truth.
Yes.
The book of John 17:17, when Jesus was praying, he was praying to his disciples, for he was praying for the disciples. He was saying, Father, sanctify them with thy truth, because thy word is truth. So when we are speaking about truth, we are speaking about the Lamb of God that takes away the sin of the entire world.
Amen.
We are talking about Christ Jesus. Today, as we celebrate Christmas, you should know that we are celebrating the birth of Jesus Christ. And at the same time, Jesus Christ is not a child today. He's a son of God sitting at the right hand of the Father.
Yes.
Christmas should remind you that this man was born because of me and you. That's why we are celebrating Christmas. And another reason why we are celebrating Christmas is because we want to demonstrate now the truth. It's a reminder of the demonstration of the truth now. Unapopenda, upendo si ya kuongea. Upendo ni ya kudhihirisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na usisahau upendo inakemea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wakati tunaongea kuhusu the acknowledgement of the truth, ni kwamba nimelipata neno. Na wakati nimepata neno, nimetambua ya kwamba neno la Mungu ni kweli kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Luke chapter 2 verse 25, kulikuwa na mzee mmoja anaitwa Simeon. Huyu Simeon miaka mingi, maandiko yanasema the Spirit of God was upon him. Na hii miaka yote huyu jamaa amekuwa akimtazamia kuja kwa Yesu ili wapate salvation. Mungu alimweka miaka mingi sana. Na wakati Yesu alizaliwa, maandiko yanasema ya kwamba alikuja kumtafuta Yesu. Unajua Yesu aliletwa hekaluni kukuwa dedicated. Na alipokuja akapatiwa Yesu, akaangalia Yesu akasema, Bwana, nimeona neno lako sasa ni la kweli na nimemuona ambaye analeta ukombozi katika Israeli mzima. Simeon acknowledged.
Indeed, the salvation has come upon men. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba sasa nimemwona Yesu, na jinsi nimemwona Yesu kweli, sasa uokovu umefika. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama umefika age ya kuoa, unatembea tembea pale mtaani, unasema jameni, nitaoa lini? Unajaribu kuangalia msichana yote anapita beautiful, wote ni beautiful. Unasema sasa gani ni gani, nitaoa kweli? Lakini siku ile unapata mmoja, unaleta kwa nyumba, unafanya harusi, alafu the first night unakuwa pamoja na yeye, you now acknowledge that I am married. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua sasa ni kweli hii mambo imekuwa sawa sasa. So when we are talking about acknowledging the word of God, it's getting a full understanding of the word. And now, after getting a full understanding of the word, you now become responsible. Nilikuwa naambia watu on Wednesday hapa ya kwamba Mungu alipoumba Adam na Eve katika bustani mwa Edeni, there were only two people in the garden. And God gave them his word. And God said, in the day that you shall eat of the fruit of the knowledge of good and evil, you shall surely die. You know, the word of God wants us to be responsible. So tunaona hapa ya kwamba Paul anasema I am an apostle because I acknowledge the truth. Anasema this truth is after godliness. Nimepata kweli. Na jinsi umepata kweli, hii kweli ni ya kiungu. Unajua unaweza pata tu kitu na ni ya nini? Mimi nimekuletea gift ya necklace. Nimekwambia ndio hii necklace ya gold. Utaifanyia nini? Si inatakana uiweke penye inatakana iwekwe. Huwezi chukua necklace uweke kwa mkono. Unaiweka wapi? Kwa shingo. Umepata kweli ambaye ni neno la Mungu. Jinsi umepata kweli ambaye ni neno la Mungu, unalifanyia nini? What are you doing with the word of God? God will put you to task. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba Adam na Eve, they received the word of God. Neno la Mungu, walipopokea neno la Mungu katika bustani mwa Edeni, Mungu alisema in the day that you shall eat of the fruit of the knowledge of good and evil, you shall surely die. And God started putting them into responsibility. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na one day the serpent came. Na alipofika katika garden akasema, has God indeed said that you shall not eat from the tree? Na Eve naye anatoka huko anasema, the tree in the midst of the garden, God has said you shall not eat even to touch. Me and you know very well God never spoke those things. Hapo tunaangalia in the garden ya kwamba Adam was supposed to be responsible. In the congregation, katika kanisa ya Adam, there was only one person. The only person katika kanisa ya Adam ilikuwa ni Eve. As Adam was teaching, as Adam was preaching, Eve was writing notes. If it kanisa leo umekaa chini, you need to be responsible. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba unatakikana kuwa accountable. Wakati Adam na Eve wamekaa katika bustani, Mungu anamwambia Adam, hii neno nimekupatia wewe. Eve hakupewa neno, ni Adam alipewa neno as the head of the family. Ya kwamba when I have given you this word, I want this word to do something in your life. Unajua neno la Mungu halikuja kwa maisha yetu ati imekuja tu, imekuja ili ifanye kazi.
Amen.
Isaiah 55 anasema ya kwamba my word does not return to me void. It must be bring profit here. Adam was put under responsibility. He was supposed to take care of his wife. He was supposed to take care of the family. But now Adam was not responsible enough. That's why unaona sisi kama mapasta tunawafuatilianga mpaka nyumbani. Leo hujakuja kanisa, tunasema, Hujakuja kanisa kwa nini? Ninakufuata nyumbani. Uniambie kama umehama ama bado uko na ama uko pamoja na sisi. I want you to be responsible.
Kuniambia huyu nilikuletea, halafu ukapeleke yeye wapi? Ukawachana na yeye. I want to be responsible. I don't want to be careless like Adam. Adam was careless and he brought all bad things upon humanity. Kama Adam angekuwa so strict aambie hivi ya kwamba Mungu amesema hii na neno lake halibadiliki, neno lake linabaki hapa, hatungezaliwa wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tulizaliwa wenye dhambi ni kwa sababu someone was not responsible enough. Adam was not responsible. Wakati tunakufunza neno hapa kanisani, mambo ya simu achana nayo. Mambo ya kufikiria ile chakula uliwacha nyumbani achana nayo. Sikiza neno linapofunzwa. Wakati neno linapofunzwa, unapotoka hapa, hilo neno unapolitafakari linakufanyia kazi. Wacha nikwambie, hakuna mtu mwingine atakusaidia isipokuwa hii kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha John chapter 1 ukianzia 45, kuna mwanafunzi wa Yesu anaitwa Philip. Philip wakati Yesu alimuita, alienda akakutana na jamaa anaitwa Nathaniel. Akamwambia Nathaniel, kuja nikuonyeshe yule ambaye manabii wameongea kumhusu toka zamani Musa, kuanzia Musa. Alipomwangalia Yesu akamwambia Philip, kuna kitu kizuri kinaweza toka Nazareti kweli? Yesu akamwambia, kabla ufike hapa nilikuona umekaa chini ya mti. Ndiye akasema, ah, kumbe wewe ni mwana wa Mungu. Ya kwamba mimi na wewe inatakana tupeleke watu kwa neno. Hatufai kupeleka watu kwingine, inafaa tupeleke watu kwa neno, sababu neno ndio kweli. Hatuna kwingine penye ni kwa kweli isipokuwa neno. Wewe ukiambia jirani tuende kanisani ujifunze neno, utakuwa umefanyia favor kubwa sana. Because that is the greatest gift that you can ever give your neighbor.
Amen.
Today, this generation, people are not responsible. Watu hawako responsible kwa neno la Mungu. They are not responsible. Maandiko inasema ya kwamba this truth is after godliness. Maandiko inasema kusema Titus 2:11 inasema the grace of God that brings salvation. Yaani neema ya Mungu iletayo uokovu inasema it has now appeared to all men. Yesu sasa hakuna mtu anamjui. He has been preached all over. Everyone has preached about Christ. But no one wants to take care. No one wants to listen and to meditate. What are they saying about Christ? Biblia inasema the grace of God that brings salvation has appeared to every man, teaching them to say no to ungodliness. Now, ungodliness you are taught. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuacha dhambi unafanya nini? Unafunzwa. Hauambiwi tu, bali unafanya nini? Unafunzwa. Yesu alikuja hapa duniani kutuokoa kutoka kwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kutuokoa akafanya nini? Akatufunza. Unajua, kabla sijakuonya lazima nikufunze madhara ya dhambi. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba we were delivered from the power of darkness. Yaani tuliokolewa kutoka katika nguvu za giza na tukawekwa katika nguvu za nuru. Na katika nuru hapo Yesu hajatuacha hivyo, anatufunza kuacha dhambi. Unajua wewe wakati uliokoka sio ati mwili yako. Unajua kama uliokoka kama wewe ni mfupi utabaki Mfupi.
mfupi tu.
Kama uliokoka ukiwa na mapua ndogo utabaki na mapua ndogo, Haitabadilika.
Mapua ndogo.
Lakini mawazo yako yanabadilishwa na neno la Mungu kwa kufunzwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ulipoingia hapa kanisani sijaanza tu kusema fire fire nikikimbia hapa. Nimeanza na kufanya nini?
Kunifunza.
Kukufunza neno. Sababu utakapokufunza neno utatembea katika hiyo kweli. Na wakati utatembea katika kweli utaanza kuyaona matunda yake. Katika John chapter 15 Yesu anasema Abide in me and I in you. Kaeni kwangu nami Alafu anasema mtauliza Baba kitu chochote na Baba atafanya nini?
ndani yenu. Atanipa.
So kama haukai ndani ya Yesu, in other words, if you are not walking by the truth, you will never see the benefit of Christ. Unajua hata unaweza kuwa bishop ama archbishop, but if you don't walk in the truth, hautaona benefit. You must walk in the truth. Unajua, holiness is a person and this person has character. Ya kwamba utakatifu ni mtu na huyu mtu ako na tabia. Lazima utembee kwa hiyo tabia ndio uone matunda yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You know, when we are talking about responsibility, mimi huwa naangalia upendo wa wamama. Umetoka Nairobi, umetoka kwa matown tofauti tofauti, sasa ni wakati ya Christmas. Huko umehire magari. Umehire gari pengine wiki moja mzima 25,000 ama 30,000. Umevaa expensive clothes. Designer clothes iko na majina mzuri mzuri. Mnasema mnaenda wapi? Mnaenda ushago. Unapokuja ushago, unaangalia mama yako. Mama yako anafurahi sababu mmefanya nini? Mmeingia. Alafu unatoa shilingi 2,000 kwa mfuko unampatia. Watu wanafurahi. Alafu unatoa shopping yenye umeweka kwa gari, mnaanza kukula hiyo shopping wewe pamoja na familia yako. Mnatandika hiyo shopping, mnamaliza yote. Alafu unaambia mama, asubuhi inafika, sasa unatumia pesa tu venye unaona. Sababu ni wakati wa kufanya nini? Wakati wa kusherehekea. Mama yako anashindanga na kunyonga chai haina hata sukari. Ananga haja na escort. Anakaanga hivyo. Sasa wewe umekuja na familia yako, mko na hired vehicles, hamkunywi maji ya tap, mnakunywa ya Kergate. Yaani mumeweka life yenu juu. Sasa mmekuja kuishi nyumbani for one week. Na umepatia mama elfu ngapi? 2,000. Baadaye, baada ya one week kila kitu imeisha, hata huna mafuta ya kurudi. Mama yako anachukua tena hiyo 2,000 anafanya nini?
Anakupea.
Anakupatia urudi naye wapi?
Nairobi.
Mama yako anainua skati kidogo, anakimbisha kuku, anakula naye mwereka, anakufungia, anaweka wapi?
Kwa boot.
Anaambia kijana, kimbia utoe ndizi, upatie huyu afanye nini? Arudi naye Nairobi. Mama yako anaenda kwa shamba, anachukua mahindi, anakupatia urudi naye. Nani? Mimi nasema hivi, kama huna kitu ya kufanya hapa, M-Pesa ya mama yako haina Fuliza. Hiyo pesa umehire magari ndio kuje ushow off hapa mashambani.
Thank you.
Tuma kwa M-Pesa ikuje, mama celebrate.
Amen.
This generation must be responsible.
Yes.
We must be responsible. Ya kwamba wazazi wetu hakuna kitu wanadai kutoka kwetu. Wanatupenda. But tusichukue hiyo upendo kuwa in vain. We must not take the love of God to be in vain. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupenda. Maandiko inasema ya kwamba Yesu alilia pale msalabani akasema, "Eloi, Eloi lama sabakthani." We should not take that love in vain. In other words, we should walk after godliness. Maandiko inasema in the book of Romans chapter 2 verse 4, inasema ya kwamba the goodness of God will lead us to repentance. Ya kwamba kuna uzuri wa Mungu tu utatuongoza sisi katika toba. Fungua 1 Corinthians chapter 15 verse. Sikia vile Paul anasema. Paul anasema, "But by the grace of God I am what I am. And his grace which was bestowed upon me was not in vain. But I labored more than they all, yet not I, but by the grace of God which was with me." Anasema, kwa neema ya Mungu ambaye niko nayo, kwa neema ya Mungu niliyopokea, niko jinsi nilivyo. Haleluya.
Amen.
Wewe jinsi ulivyo siku ya leo ni kwa sababu ya neema ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, sababu nimepokea neema ya Mungu ambaye ni mtu, ambaye ni Yesu Kristo, na nilimpokea baada ya yeye kukufa pale msalabani, sababu sikustahili. Na ni wewe hukustahili Yesu. Lakini ulimpokea tu Kwa sababu alikupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulimpokea tu kwa sababu alikupenda. Na hilo pendo si pendo la kawaida, ni pendo tofauti. Na huwa ninawaambia, mwanadamu akikupenda ni lazima kuna kitu anataka umfanyie. Lakini Mungu akikupenda anataka kuongezea zaidi. Na nilikuwa nawapatia mfano hata kwa majamii leo, kwa majamii. Utapata mke wakati kuna vitu vizuri, watoto wako birthday wanafurahi na makofia kwa kichwa, ndio unasikia anaanza kukuambia honey, anaanza kukuita na anaanza kuongelesha Kizungu. Kizungu inatokanga wapi na pesa hii? Wakati pesa hakuna, Kizungu hakuna kwa familia. Lakini wakati pesa iko, ndio unaanza kusikia mtu anakuongelesha nini?
Kizungu.
Kizungu. Wakati pesa iko, ndio unasikia hata baba anaitwa nani?
Daddy.
Anaitwa daddy. Hiyo wakati mwingine unasema, "Baba Zebedayo, tafadhali, kama utaleta chakula hapa, kanyaga iende." But when God looked at you, maandiko inasema alikupenda jinsi ulivyo.
Amen.
Mungu alikupenda jinsi ulivyo, na tena maandiko inasema ya kwamba ulikuwa unagaagaa kwa damu, umetupwa uwanjani kule. Hakuna mtu alikumwagia maji. Hakuna mtu alikata kitovu chako na akakipaka na chumvi. Mimi nilipokuangalia nikasema ishi. Paul anasema, "By the grace of God I am what I am." Unajua mtu akikufanyia kitu mzuri, inatakana ujiulizenge swali sana. Mtu akikuletea zawadi, anakuletea zawadi mara ya kwanza, anakuletea zawadi mara ya pili, mara ya tatu, na unapokeanga tu ukisema tu asante, asante, asante. Ni nini inatakana ikuje kwa mawazo yako?
Kwa nini ananiletea?
Kwa nini ananileteanga zawadi tu yeye peke yake ndiye ananileteanga zawadi? Si hata wewe fikiria siku ingine useme, "Oh, sababu ananileteanga zawadi, I also need to be responsible." Mama yako amekulea mpaka umefika venye uko. Wazazi wetu wametulea, tuko mpaka tumefika venye tuko. Wewe kawaida ukiendaga nyumbani ni kupokeanga tu, ni kupokeanga tu. Si ujiulize siku ingine, mama amenisomesha na baba amenisomesha, nimefika mpaka university. Wengine waliuzanga chang'aa ndio nisome. They went out of their way to help me and you. Si ati wanauliza vitu mtu nilipe. Hakuna siku mzazi yako atakwambia nilipe, hawezi. As sons and daughters of the kingdom, we ought to be responsible. Christmas like this, if you are coming here with expensive hired vehicles, with water, you don't want to take tap water.
Keringet.
You say, "Is Aquamist here or Keringet here?" You want to live a life that is so expensive. That is being irresponsible. If you cannot afford, then don't come for Christmas.
Yes.
Just remain in the capital and send money. Because we must be responsible as children of the kingdom today. Biblia inasema kwamba children in the kingdom, they are sharp, they have the mind of Christ.
Amen.
If you don't have enough money, just remain in the town. Don't go to ushago, remain in the town, remain there. Pigia mama simu, ambia mama, mnaendelea namna gani huko nyumbani? Tuko sawa sawa. Baba ako aje nini? Wapigie simu, waongee nao. Waambie sasa sitaweza kufika, nimewatumia 5,000. Why do you come kustress wazazi tena nyumbani? Kaeni town kama hamuna pesa. Hapana peleka stress ushago na show off. Ati watajuaje niko na gari na umehire?
That's right.
Nani, kama hauwezi, kaa town. Wachana na mambo ya ushago kabisa. Sababu hao wazazi walikulea si ati uwalipe.
Yes.
Walikulea ili siku ingine ukuje kuwa msaada katika ufalme. Ndio Paul anasema, "I am an apostle of Jesus Christ according to the faith of God's elect and acknowledgement of the truth." Me and you should acknowledge that our parents have brought us up so that we can be better people in the society. Si tuendelee kuleta hasara.
Saa zingine unaweza patia wazazi yako hata 2,000 alafu unaona ni kama umewasaidia sana. Do you know how much money your parents wamespend kwako tangu uzaliwe?
So much.
So much money.
Yes.
Wewe umesoma kutokea primary mpaka university, usifikiri ati hiyo pesa wazazi walipata tu kivi hivi. Waliumia kupata hiyo pesa. Kuna wengine hata waliuza shamba ya familia. Waliuza shamba ya familia ili wakusomeshe. Shamba ambayo ingesaidia watu baadaye. Waliuza ili wakusomeshe wewe. Wakati huo umesoma, umekuwa better person, ukirudi nyumbani unaongea na bibi yako Kizungu, mama anashinda wale wanaongea nini kweli?
Yeah.
We must walk after godliness.
Amen.
We must be responsible. Wewe kama mtoto ambaye umezaliwa na mama ama baba, angalia maslahi ya wazazi yako pia. Wakati uko hapa town unakula vizuri na unakaa vizuri, jiulizenge swali, wazazi wangu wanakaaje? Ndio Biblia inasema ya kwamba a man shall leave their home. They shall join a woman, they should become one. But wewe, you also have to be responsible. Because these people are old now. And the way they are old, we need to be responsible, me and you. Na unasimama unasema, "I am righteous, I am holy, I am perfect." And your parents are suffering. Paul anatuambia hapo, we need to acknowledge the truth. This truth is after Godliness.
godliness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paul hapa anasema, "But by the grace of God I am who I am." Anasema, "And his grace which was bestowed upon me was not in vain." Inamaanisha ya kwamba kenye watu wamefanya kwa maisha yako, je, ni bure?
Si bure.
Jiulize swali. Kuna vitu wazazi wameinvest kwa maisha yako, ni bure?
Si bure.
A foolish atasema, "It is my right." In the kingdom of God, Jesus suffered on the cross of Calvary. He was beaten. Isaiah anasema, "A man of sorrow." I'm not only talking about physical son, but I'm also talking about sons in faith. Bwana Yesu asifiwe. Si ati mnakutananga tu na mimi unasema, "Ya, boss uko sawa, ya sawa, ya asante," na unaenda. You need to be responsible. You look at me, unasema, "This man, kazi yake tu ni kuhubiri injili, but now I have something here, I can support him." We are not only talking about physical sons, we are also talking about sons in faith. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The teachings of God, are they in vain in your life? Imekuwa ni bure, ni bure tu. Because lazima tukue accountable. Kila mimi na wewe lazima tukue accountable. Wakati Eve alitenda dhambi, alikula matunda. Unajua ni Eve alileta matunda. Eve ndiye alikubaliana na shetani huko nje. Adamu hakukua. Adamu alikuwa pande hii ingine. Akakuja na matunda akapatia nani?
Adamu.
Akapatia Adamu na Adamu akakula. Unajua Mungu hakukujia Eve kwanza. Mungu alikujia nani?
Adam.
Mungu alikuja akasema, "Adam." Hakusema, "Eve, where are you?" Alisema, "Adam, where are you?" Katika maboma ambayo tunaishi, mtu ya kwanza kama baba hayuko na mambo imeharibika, mtu wa kwanza kuuliza ni nani? Mama, si watoto. Na kama mama hayuko, mtu wa kuuliza wa kwanza ni nani? Mtoto mkubwa. Responsibility. You must be accountable in everything that you do. One day, every one of us will stand before God and answer. You must be responsible. Kazi yoyote ambayo umepatiwa, pengine hata hapa kanisani kazi kidogo umepatiwa, you must be responsible. We need to ask you some questions. But the problem nowadays, if you ask someone questions ya concerning vitu pengine umepatiwa, umekuwa responsible, unasema, "Basi kwani unaniuliza uliza tu mimi peke yangu?" Umepewa kazi, lazima uulizwe maswali. Mungu alikuja in the garden akasema, "Adam, where are you? Adam, uko wapi?" Adam anasema, "Nilisikia sauti yako na nikafanya nini?
Nikajificha.
Nikajificha." Irresponsibility. Mtu yoyote mwenye anajua kuna makosa amefanya, mtu mwenye ako irresponsible hataki kuwa responsible kwa kazi yake.
Mimi nakwambia Mungu alikuja akaput Adam to task. Na sio Adamu alikula matunda. Sio Adamu ndiye aliongea na shetani kwa mlango. Ni Eve. Lakini Mungu alisema, "Adam, wewe ndio nilikupea neema." Today, as Paul is writing this letter to Titus, anasema we should walk after godliness. Mimi na wewe lazima tutembee kiungu. Watu wakituangalia unasema kweli huyo ameokoka. Tusikuwe na contact ambaye ni mbaya. Contact ambaye mtu akikuangalia anasema, "Eh, na huyu ameokoka kweli." Salvation that God has given us is not in vain. It is not in vain. Mungu ametupatia hiyo salvation ili tukuwe responsible. It is true, if you are born in the kingdom of God, no one can take you away. But again, you need to be responsible. Bwana Yesu asifiwe. Paul anasema, "But by the grace of God I am who I am, and his grace was bestowed upon me was not in vain." Alafu angalia sasa, someone who knows it is not in vain. Paul hapo mbele anasema, "But I labored much more." Mtu mwenye anajua hii kitu haikukuwa ya bure, huyo mtu atafanya juhudi. Ni kwa sababu hii bidii ambayo tunafanya hatufanyi na nguvu zetu, tunafanya sababu it is God working in us. Philippians chapter 2 from verse 12 inasema it is God who works in us. Chapter 12 and, chapter 2 verse 12 and 13 inasema it is God who works in us. We need to be responsible. Me and you, we need to be responsible. Mimi ninaona katika familia mtoto mwenye ako so responsible, unaona mama ama baba anamtumatuma sana because they are responsible. Ukimtuma sokoni anunue unga na dawa Queen, analeta exactly. Lakini mwingine ameenda akikula vidole kwa barabara, akicheza akilambalamba mchanga, kitambo arudi anakwambia, "Na mama ulinituma nini?" Not responsible. Tusiwe hivyo katika ufalme. Katika ufalme mimi na wewe lazima tukue responsible. Paul anasema I labored much more. Mtu yeyote mwenye anaelewa ya kwamba hii pendo ambayo nimepokea si pendo ya kuchezea, hii pendo ambayo nimepokea nami nitarudisha mkono. Mungu anataka turudishe mkono tukitembea after godliness. Wacha niwaambie, tukisema tu waimbaji kujeni mbele tuimbe, hiyo si saa ya worship. Worship inaendelea in obedience. Hata ukiwa huko nyumbani, ukitenda neno la Mungu, that is worship. Wakati unakataa mabaya, that is worship. Nilikuwa naangalia kwa English dictionary the meaning of godliness, inasema it is to practice virtue and avoid sin. Wewe you cannot avoid sin on your own. Huwezi kataa dhambi wewe mwenyewe. Lazima kukuwe mtu ndani mwako amekutia nguvu. Na wewe mtu lazima ukuwe na communication na yeye, constant communication. That is meditation of the word of God. Lazima ukuwe kila wakati unasema, "Daddy, niko hapa. Nataka kusikiza unasema nini, daddy." Ukisoma neno la Mungu unasikia Mungu anakuongelesha. Na wakati Mungu anakuongelesha maisha yako inaboreka. Huwezi kuwa ndani ya dhambi na unasema tunataka Mungu anijibu hapa. Hapana. God wants you to be responsible. Yes, you are the son of the kingdom. Jipanguse alafu fanye nini? Ukuje kwa Mungu alafu vitu zitaendelea. Tumefika wakati ambapo you must be responsible. Naomba Mungu, Mungu nisaidie kazi. Mungu tafadhali nisaidie tu kazi Jehova, nisaidie tu. Ana unasema Jehova, ukinipatia kazi nitafanya kazi kwa nyumba yako vizuri. Wakati Mungu anakupatia kazi hata Sunday ukuji church. Unafikiri hiyo kazi italast? You need to be responsible. Saa hii bado unalia kanisani unasema Mungu nipatie kitu fulani na fulani na fulani, na hata kusongesha tu kiti tu pekee kanisani hatupanguzi huwezi. Kazi gani unataka? Kama ya Mungu peke yake hutaki kufanya, gani unataka? What I'm saying is this, we need to be responsible in the kingdom. Paul anasema I am an apostle of Jesus Christ. Pale vile anasema I am also a servant. Pale tena anasema I am a slave. Katika kitabu cha Acts 23, fungua Acts 23 verse 11. Biblia inasema And the night following, the Lord stood by him and said, "Be of good cheer, Paul, for as you have testified of me in Jerusalem, so must you bear witness also at Rome." Unaona, Paul ako kwa high council ya Jews, wamempiga kabisa, hata high priest amempiga kofi. Ni kwa sababu anahubiri ni injili ya Yesu Kristo. Ameteseka. Na hiyo usiku maandiko inasema malaika anamsimamia anamwambia Paul, umefanya kazi mzuri Yerusalemu. Hivyo hivyo Paul, fanya hiyo kazi pia huko Roma. Unajua huyu mtu ako kuumia bwana. Lakini hata Mungu angalie hiyo kuumia, anakupatia strength kwa hiyo kuumia ya kuendelea kutenda kazi yake. Anasema mimi jana nimelala jana, pasa ananiambia nikuje nibebe speaker hapa. Siwezi beba. Jana nimelala njaa alafu ati niamke niende kanisani, siwezi enda. Wewe pumzi unapumulia kwani ya nani?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hapa Paulo anaumia na Mungu anamwambia umefanya kazi mzuri sana Yerusalemu. Hiyo kazi umefanya huko Yerusalemu, enda fanya pia huko Roma. Na unafikiri huko Roma Paulo alienda nini? Alienda akiwa amefungwa.
Mm.
Na alipofika Roma, maandiko yanasema watu waliokoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Katika hali yoyote ambayo unapitia, ni hali ya kwamba nitakana ujiulize, the love of God in my life was not in vain. It was not in vain. Tunapenda familia zetu si kwa sababu kuna kitu wanatufanyia. Tunawapenda ni kwa sababu Yesu pia alitupenda. Maandiko inasema in the book of John, inasema love one another as I have loved you.
Yes.
Kuna watu kwa hii kanisa nikiwaangalia nasemaga you are a mess. Ndani ya roho nasema you are a mess. But Mungu ananiambia I loved you.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You are worse than him.
Mm-hmm.
So ninakuangalia nasema ndugu, lakini ndani ya roho nasema nitakupiga kofi ili hujaiona. Lakini nakwambia hey, ndugu, kwa upole, nakwambia kwa upole, fanya kitu fulani na fulani, nakwambia tu nikiwa nimejikaza. Why am I doing that? I am doing that because I was loved much more.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu afungue Matthew. Fungue Matthew chapter 7 verse 11. Maandiko inasema if you then being evil know how to give good gifts unto your children. You are not evil. Wewe you are not evil because Yesu alikuwa anaongea mambo haya kabla ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu alikuwa anaongea, alikuwa anatofautisha kati ya pendo ya wazazi na pendo ya Mungu. Anasema kama wazazi wako wanaweza tenda mambo kwa maisha yako, kama wazazi wako wanaweza tenda mambo makubwa makubwa kwa maisha yako. Mimi nilikuwa ninaona nyumbani hakuna chakula, na wakati fulani mama ameenda kushaga Shelby na mko watoto 11 kweli. Shelby ndio inafanya nini? Na ni moja kwa siku. Na ninaona mama amekaa chini anagawa equal kila mtu. My brother mwenye nilikuwa ninafuata alikuwa analilianga sahani ile imetoboka. Na nilikuwa nashanganga hii jamaa analilianga hii sahani imetoboka kwa nini? Kumbe wakishatupatia chakula hivi anakata ugali ati anafunikia hiyo nini?
Shimo.
Ati anafunikia hiyo mashimo yenye imetoboka.
Eh,
Alafu sasa anaambia mama, haya niwekee mboga yangu.
eh.
Sasa wakati mimi nimewekewa mboga na yeye amewekewa mboga, tukienda kukaa chini kuanza kukula. Sasa unajua yeye anakula haraka haraka bwana, yeye unajua ni mkubwa kwangu, anakula haraka haraka. Mimi kitambo nipenduke hivi kufanya hivi mkono kwa sahani hakuna kitu. Na wachilia nduru. Yeye sasa anafungua yake ya chini ile yenye alikuwa ameweka pale chini, anafanya nini?
Anakula.
Anaendelea kukula bwana. Sasa mimi naambia mama sasa, mama mboga, mama anasema it's okay.
Mm.
Ya wewe jivumilia tu. Sababu watoto ni wengi, utafanya
Nakula.
katika hali hiyo bado tulilelewa na tumekuwa watu wakubwa.
Yes.
Katika pendo, katika boma mzima pendo. Hakuna mtu Mungu wa mama anapendelea, mwingine si ati nimependa zaidi. Anawapenda wote pamoja. Sasa hivi wanafikiria hiyo pendo Nina repent. Saa zingine niko na pesa kwa simu nasema, wacha nitumie hawa kidogo. Unafikiria kuhusu pendo, wakati una meditate kuhusu pendo inakuletea mageuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati sisi tulikuwa tunaishi Mitume hapa chini. Kuna wakati tulikuwa tunaishi maisha ingine ambaye unaona kwamba hii njia itanipeleka vibaya. Siku ingine katuti imepita kwa barabara huko Mitume. Na unajua katuti ni tamu bwana, si mchezo. Wakipiga hiyo kitu tamu. Na naona mama amefunga leso wanafanyaga namna hii. Mimi mwenyewe ni huyo bwana na ufupi yangu ati nimekimbia nafuata. Nikafuata katuti mpaka sijui wapi kwa misi huko. Na unajua katuti hao walikuwa ndanga sijui na Uganda. Mimi nafuata mpaka kwa misi huko. Na mabradha yangu wengine. Waacha baadaye tunarudi nyumbani. Ati hiyo katuti bwana ilikuwa sawa. Ilikuwa sawa bwana. Eh? Kumbe mama amepata ripoti. Ati watoto wameenda wapi?
Yeah, kwa miss.
Wameenda Katoti. Na unajua mama yangu hakuwa na mbio. Anasema ngoja tu, I will discipline you later, no problem. Unajua tulikuwa wanaume. Na wanaume kwa mbio uwezani na wao. So mama alikuwa tu nao sitakimbia nao, no problem. Najua kitu fulani itawaleta. Njaa ndio itawaleta. So wakati jioni kashiribia kwa kamepikwa, hadi sasa iko namna gani? Kashiribi ndio kamekuwa prepared hapo. Wakati tunashika tu unaanza kukula tu namna hii. Kumbe mama anapindwanga tu macho namna hii. Ako kutime mlango. Dakika kidogo tu mama anatime kwa mlango. Na sasa hiyo tumeshika ugali umeweka kwa mdomo. Unasikia tu wae. Hiyo inaanguka tu chini sababu ile vita huko kuchapwa. Mama yangu alikuwa anakuchapa mpaka, eh? Unajiangalia unasema nilizaliwa kwa nini? Mpaka alikuwa anaangalia na mama yangu kweli. Yaani alikuwa anakuchapa. Alafu kijana jirani analeta viboko. Alafu anasema mama nani nilete ingine?
Shinda kabisa.
Alafu sasa wakati anaenda kuleta ingine, mama anachukua sehemu huku ndani ndani.
Anachuna.
Zinachuma mpaka unakuwa kiwete siku tatu. Maandiko hapa inasema as evil as you are, you give good gifts to your children. Mnapatiana watoto wenu zawadi. Hizi zawadi ambayo wazazi wetu walikuwa wanatupatia, zawadi ya malezi. Malezi mazuri ndio sahihi. Mimi hata nikitaka kufanya kitu kingine mbaya, kuna dhamiri inaniambianga a a. Zawadi ambayo wazazi walitupatia. That's why leo tunahubiri Injili.
Amen.
Na maandiko inasema hiyo zawadi haikutosha. How much more can your Father in heaven? Ndio Yesu anasema how much more will your Father give you? That is the Holy Spirit now. Ya wazazi haikutosha. Unahitaji nguvu ya kushinda. Na nguvu ya kushinda ni mwana akufe msalabani upatiwe Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani kama umekuja kanisa na uko na mtoto akikosa chapa. Eh? Kwa mambo ya Mungu ukifika kwa mtoto hakuna human right. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maandiko Proverbs anasema ya kwamba weka kiboko mbali utaharibu mtoto. Hapa hakuna human rights ya shule. Na ndio maana wanachoma choma shule kila wakati. Wewe lea mtoto na viboko. Tuwafunze, tuwalete kanisani wasikie neno. But at the same time usiweke kiboko mbali. Unapangusa pangusa mtoto kichwa ati baba, baba. Kwani mababa ni wangapi hapo kwa hii boma? Mtoto akikosa chapa.
Yes, sir.
Mtoto hawezi fika miaka 3 na anajikojolea. Chapa. Next time akikumbuka hiyo chungu anasema ah ah. Mama na ninasusu wapi, namwambia pale.
Yes. Yes.
Ukisikia ameita mwingine umbwa, ita yeye mwambie mara ya kwanza waambiange watu hivyo sawa. Usijaribu kuita mtoto mwingine umbwa sawa.
Unamwambia enda. Next time ukisikia unamwambia kuja. Ita yeye na smile. Chapa hii sawa sawa.
Yes, sir.
Mungu amepatia huyo mtoto strength, hawezi kufa kwa kuchapwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka kuishi maisha yako ya baadaye, ukifika miaka 50, ukitaka kuishi maisha ya furaha. Unajua miaka 50 ndio watu wanaenda kufanga haraka. Kwa nini? Mtoto ndio ulikuwa unalea amekuwa jitu sasa.
Vampire.
Saa hiyo anafutiaga bangi huku, mwingine pande hii. Sasa unasema nililea mtu ama nililea vitu gani? Haukukunja yeye kama bado angali mdogo.
That's right.
Uokovu si ujinga nani? Hata sasa sababu nimeokoka, Roho Mtakatifu atafanya hiyo kazi. Ni Roho Mtakatifu pamoja na wewe.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Congregation of Grace hapo ukilea mtoto, lea mtoto vizuri. Katika masuala ya Mungu hakuna human right. Katika masuala ya Mungu, Yesu, the grace of God is not carelessness. The grace of God is discipline.
Amen.
Neema ya Mungu ni kutembea katika masuala na ni kutembea katika discipline ambayo Mungu anataka. Mimi sitaki siku yenye nimeitwa katika hukumu ati hukuambia hii. Na nini nilikuambia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anasema ya kwamba jinsi mlivyo wabaya, alikuwa anaambia Wafarisayo, jinsi mlivyo watu wa so evil, mnaweza kupatiana gift nzuri kwa watoto wenu. Anasema na zaidi vile vile Baba yenu wa mbinguni anaweza wapatia zawadi nzuri ambayo ni Roho Mtakatifu. Mimi na wewe leo tunatembea na Roho Mtakatifu ambaye aliye ndani mwetu anatupatia nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.